Afrika kwanza inahitaji kujenga hali ya kujisikia aibu kwamba karne ya 21 bado tunashindwa kujitosheleza kwa chakula. Serikali mbalimbali za Afrika, raia wa Afrika wasikie vibaya kwamba hatuna uwezo wa wakati wote, uwezo endelevu wa kujitosheleza kwa chakula. Hiyo izalishe hasira fulani nzuri, mimi naita hasira, izalishe msukumo fulani wa ndani wa kusema hali hii haipaswi kuwa hivi, halafu sasa kuchukua hatua. Na nafikiri njia sasa ya kukabiliana hiyo ni kuhakikisha kwamba tunalima kwa weledi, tunawekeza katika kilimo ili kilimo chetu kiwe na tija. Kilimo ambacho kina teknolojia, kina sayansi, kina ubunifu, lakini kilimo ambacho pia kinazingatia kuhifadhi na kutunza mazingira, sababu mimi pia sasa nimezaliwa katika mazingira ya kilimo. Naona watu wengi wanafikiri kwamba ukifyeka miti ukawa na eka 400 ukapanda mahindi ndio utapata zaidi. Kumbe unapata kidogo sana, ambapo ungeweza kuwa na eka zako 5 au hata chini ya hapo 5, 10, ukalima vizuri ukapata mahindi mengi zaidi au ufuta mwingi zaidi au zao lolote, maharage mengi zaidi kuliko iko eka nyingi sana ambazo unalima bila tija. Kwa hiyo mimi hapa kuanzia ni fikra zibadilike kusema unawezaje kuwa hujitoshelezi kwa chakula. Wewe ni una akili timamu, wewe ni mwanadamu, una nguvu, tuna ardhi ya kutosha, unawezaje miaka nenda miaka rudi kama bara mnasema hatujitoshelezi kwa chakula? Hiyo kwanza tuizalishe hasira kusema hii hapana, hii haikubaliki.
Sisi ni Tanzania mpya.